In short, sasa lazima tuamini kuwa Arsenal imekuwa team. Ishakuwa team, ishaiva.
Ishaiva, imeiva, imetengenezwa.
We don't need someone a play. We need that mentality kuwa anyone can make it. Ishatuonyesha. We don't have Gabriel Jesus, we don't have kina Smith Rowe, but the people are delivering.
Akina huyu jamaa amehijackiwa na Chelsea, ameenda Chelsea.
Mudryk, no Mudryk, there is no harm. In fact, we don't need really to sign. Ile squad depth ndio tuko nao kidogo. But what I can say for now, we have to accept that Arsenal is playing a good game and they really deserve where they are. In fact, ilikuwa ni kuteleza Newcastle. Ingekuwa saizi 11 points.
Tuko juu ya 11 points.
Tuko comfortable.
Na
Hata hapo mahali tuko tu comfortable. Hatukuwa tunakuja kucheza game kuprove anything. Ni kuendeleza tu our consistency. Second half tumecheza na mentality ya kudefend. Si ati tumetoa possession. Tumecheza possession first half tukafunga. Second half tulikuwa tukuje, tulikuwa tuna expect wakuje hivyo watupatie hiyo a lot of pressure, but we are nowadays we hold the pressure. Alafu tunatoka tu rahisi. Na game imeisha 2-0 na ilisha first half.
ilisha ichezwe 90 minutes.
Ni ile tulingoja ichezwe 90 minutes. Maref wamekosa sasa, unajua timu zimeanza kuendea maref. Sasa maref wanatusupport because wameona tunacheza game safi.
Get tuko.
Umeona kocha wetu leo akipeleka players waende kucelebrate, waachane kupigana. Waende kwa fans forum.
So hiyo inaonyesha kuwa hii Premier League ni watu support.
Ni yetu, watu support. Watu support. Hii tushapita nayo. Hii ishaenda.
Ishaenda.
Hii ishaenda.
Haya, mnasikia wana Arsenal hao wengine, wacha tumsikie.
Oe, leo Man City ndo mimi. Oa, kwa majina naitwa Deve, eh. Arsenal anang'ara kwa misimu tu peke yake, lakini angalia sisi twaja na comeback. TOTTENHAM na mchapa, Arsenal ikicheza na penyi na mchapa weekend hakuna kitu. Sasa nataka kuwa number 1 mimi. Hii kombe enda kwa Man City. Walai tena.
Haiendi na Man City, wacha tusikie
Wacha nikwambie bana, na raha ajabu. Yaani kutoka clean sheet semi kitu. Chelsea wote watulie. Watu kama kina Manchester watulie. Ukipiga mtu tulia, kwa sababu Arsenal inakuja tu. Bado tutaproceed kupiga watu. Sasa kitu ambacho tunasema kuwa karibu sana kwa Swahili Gunners Fan TV. Tunawakaribisha sana. Endeleeni kusubscribe, endeleeni kulike, endeleeni kushare. Hii channel iko na nyinyi kabisa, na tena nawashukuru sana kwa sababu mna support sana. Lakini nasema kwanza leo tuna furaha, na furaha ambayo tuko nayo ni kuwa tumepiga mtu, tuna raha, roho zetu ziko safi, tunalala salama inshallah.
Haya, mmesikia maoni ya wana Arsenal hapa, wana Gunners, tumetoka na ushindi. Na ushindi wetu leo ulikuwa mnono since international break, tumecheza hiyo derby na tumepata ushindi mkubwa. Wacha tuwasikize wengine next weekend, kuna hiyo Manchester, kuna hiyo Arsenal Manchester ndani ya Emirates. Tutaendelea kuwaletea mengi. Endelea kusubscribe TV yetu ya Swahili Fan TV. Endelea kushare, endelea comment, endelea kupeana kwa marafiki hapa. Bila nyinyi hatuwezi endelea.
Mimi sijaongea bana. Habari zenu? Nisalimie basi.
Semeni habari ya mwaka mpya kutoka international, tumekuja na tumeshinda na ushindi.
Vizuri bana. Ukweli bana, watu walisema sana, oh, game ya Brighton ishapita, tukaenda Newcastle tukapita, oh, ngoja TOTTENHAM tukapita. Sasa bado nini? Manchester sio? Na Manchester naye pia tunapita roho safi.
Tunapita. Hii kitu
Wakubali tu ikombe ni yetu tu, roho safi.
ishaonyesha kuwa tushaenda nayo.
Waache midomo mingi. Leta leta Manchester. Sasa hii leta leta Manchester. Hakuna kitu kingine. Mimi namalizia tu leta Manchester.
50 points ni Sunday tutasipata.
48 plus 3 ngapi? 51 points.
51 points hizo tutaenda nazo.
Roho safi.
Haya, mnaendelea kuwasikiza, endelea kusubscribe TV yetu ya Swahili Fan TV.
Sawa mtazamaji.
Bila nyinyi hatuwezi endelea. Asanteni sana, may God bless you.